Hey lovelies, it's again Malkia and karibu sana Malkia Foods. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Mango Yogo Ice Cream, the best ice cream. Alafu nimetumia the best yogurt kutoka Drips Diaries. Kama ni mara yako ya kwanza kwa mahali hapa kwenye channel yangu, it's the best channel you can be. And usisahau kusubscribe uendelee kuenjoy. Kama ni mara nyingine, Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Hii ninayotumia ni whipping cream ya maji na kisha umeweka kwenye friji ya baridi. Kama pia unatumia whipping cream ya unga, weka maji ya baridi na uanze kupiga. Utaona inaanza kuform kama mapovu hivi. Endelea kupiga. Unaweza ukatumia mashine ya mkono kama ya kwangu, ama unaweza ukatumia mchapio ule tunaochapia mayai, pia ni sawa. Utapiga kwa spidi kubwa mpaka uone inaanza kuwa nzito kama hivi, na utaendelea kupiga mpaka utaona kuna wakati ukiinua hiyo mashine basi whipping cream yako haiachi wala haimwagiki kama hivi. Hapo unajua ni tayari. Tutaweka sweet condensed milk. Unaweza ukatumia brand yoyote ambayo utaipata, it's okay as long as ni sweet condensed milk, kwa sababu itafanya ice cream yako kuwa na ladha nzuri sana. Kisha tutaongeza vanilla flavored yogurt kutoka Drips Diaries. Hii yogurt ni nzuri sana and inaleta kaladha fulani, ice cream yako inakuwa na kaugwadu kambali hivi, kautamu nzuri sana. Tutachanganya tena kama sekunde 2 mpaka 3. Usipige sana kupitiliza au la ice cream yako itakata na itashindwa ku freeze. Hapa tutaweka maembe ambayo tumeyasaga ama tuseme mango pulp. Kwa hiyo ni maembe ambayo tumesaga bila maji. Kama blender yako inaweza kusaga ama ukakwaruza kwenye kwaruzio cha carrot pia ni sawa, ila usisage na maji. Alafu baada ya hapo tutaiweka kwenye whipping cream yetu. Kumbuka tunaweka hivi ili kupata ile flavor sasa ya mango. At the end of the day it's a mango yogurt ice cream. Tutachanganya kama unavyoona hapo na yogurt yetu pamoja na mango pulp mpaka uone inaanza kuchanganyikana vizuri na kuleta that mango beautiful color. Mimi nitatumia flavor ya bubblegum, lakini kama utapata flavor ya mango ama mixed fruit ama any other flavor unayopenda ama vanilla, it's okay pia. Lakini ukipata bubblegum it smells magic. Tutachanganya tena kama hivyo, na hapa ipo tayari creamy and tayari ishaanza kuwa tamu nadhani. Tutaweka kwenye container letu na tu freeze. Kama container lako halina mfuniko, utatumia cling film na utafunika vizuri. Pia nilishawahi kuwafundisha jinsi ya kutengeneza Biscoff ice cream nzuri. That one is levels. Nitakuwekea link kwenye description ama hapo kwenye comment section, unaweza ukagusa ukaenda pia ukaangalia hiyo ice cream. And remember, hizi ice cream ninazofundisha pia unaweza ukatengeneza kama business. Sema tu what you'll need ni stabilizers na kadhalika. That tutafanya siku nyingine ambayo itakusaidia zaidi. And kama utapenda unaweza pia ukajoin madarasa yangu ya ice cream za bei rahisi, zile za kuuzia wanafunzi ama watu wa bei rahisi, na ukajipatia pia kipato. Usikae tu bila kuingiza chochote ukiwa na dada yako Malkia, right? So tutafreeze masaa 6 ama unaweza ukafreeze usiku mzima, na mimi pia ni mmoja wa watu ambao nilifreeze usiku mzima. Na baada ya usiku mzima tutaifungua na ice cream yetu itakuwa inaonekana kama hapa. This ice cream, kumbuka, unaweza ukasave mpaka hata watu nadhani hata mpaka 50. Kama mtu anakula a single scoop, ina maana mpaka watu 50. Kwa wale hata wanaofanya events pia is the best way ya kuwapa watu dessert kama hivyo. Na hapa nimetumia vikombe viwili, so ukitumia lita 1 itakuwa nyingi zaidi. Tuta serve scoops zetu za ice cream, tutagarnish pamoja na mint leaf and uta enjoy either wewe ama wageni wako, watoto wako, rafiki zako na anyone else ambao utakuwa umemwandalia. Inavutia, ni nzuri na ni rahisi pia kuandaa. Ninatumaini mtakuwa mmeenjoy. Usisahau kucomment, kulike na kushare. Usisahau pia kusubscribe. Usisahau kumwambia rafiki yako kwamba Malkia ana YouTube channel yake, na hiyo YouTube channel kwa kweli ni sehemu moja ya kuwepo, maana it's just the best. Inakupa the best best recipes na kila mara kila wakati. Ninakupenda, Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Bye dears.